Unaendelea kubarikiwa na vipindi hivi katika Makambi mtaa wa Buselesele. Na sasa tumetoka kubarikiwa na kipindi cha uongozi kilichokuwa kiongozwa na Pastor Shija, na sasa tunakwenda kubarikiwa na somo la uwakili kutoka kwa Pastor Shija. Na iliyoko mbele yako ni kwaya ya vijana Ibondo, mahali ambapo mikutano inapoendelewa. Na sasa tunakuacha hewani na kwaya ya vijana Ibondo, endelea kubarikiwa.
Mungu na wabariki pia.
Lakini tumekuwa wanyimifu, hatutaki kurudisha mali yake. Bwana ametupa jukumu kubwa sana la kuitunza mali aliyotupatia, lakini tumekuwa wanyimifu, hatutaki kurudisha mali yake. Sisi mawakili wa mali ya Bwana tunapaswa kuwa mawakili wema, tusisumbuke na mambo ya kesho, wala yasitufanye tupoteze uaminifu. Tumwachie Mungu ajuaye kesho, maana yeye ndiye mpaji. Tumwachie Mungu ajuaye kesho, maana yeye ndiye mpaji. Sisi mawakili wa mali ya Bwana tunapaswa kuwa mawakili wema, tusisumbuke na mambo ya kesho, wala yasitufanye tupoteze uaminifu. Tumwachie Mungu ajuaye kesho, maana yeye ndiye mpaji. Tumwachie Mungu ajuaye kesho, maana yeye ndiye mpaji. Dunia na vyote vilivyo ndani yake ni mali ya Bwana aliyotupatia, hivyo yatupasa tuwe waaminifu, turudishe sehemu ya mali yake. Dunia na vyote vilivyo ndani yake ni mali ya Bwana aliyotupatia, hivyo yatupasa tuwe waaminifu, turudishe sehemu ya mali yake.